Kumwona mama ilimaanisha mama amerudi nyumbani.
Mama amerudi nyumbani. Na sio kwamba amerudi kwamba amekuja kukaa na baba. Hapana, amekuja kuchukua sisi watoto tuondoke. Kwa sababu mama sio mfanya biashara. Karudi na mdogo wangu. Kuna mdogo wangu mmoja anatoka naye ambao mimi namwachia ziwa, ambao sasa hivi ipo Arusha anasoma, ipo chuo. Nilivyorudi, alivyokuja akaja na mdogo. Kupiga nasikia sauti ya mama. Akasema, huyu sio mamangu, fungua namuona kweli ndio yeye. Nikasema unaota, nikafunga mlango. Kama mbona unafungia mlango? Nikaona unaota. Nikafungua tena mlango. Kama mama ndo nikamrukia.
Umefurahi.
Ehe, ndo nikamwamsha tena kaka yangu naye kwa ajaenda shule si. Kaka ndo kutoka naye mama ndo mzee naye, hey, mzee kwa sababu ilikuwa nyumba yetu inaitwa milango mitatu. Mpaka leo ikifika mwanzo kwa milango mitatu napelekwa hadi nyumbani. Mzee akatoka mlango kwa chumba cha katikati. Hapo kashabakia na mke huyu. Hapo ndo huyu mpaka sasa hivi yupo. Mzee ikabidi atoke nje kumuona mama, ndo pale familia yote sasa ikatoka ikaamka wote.